Karibu, mimi ni Mary Wekesa. Viongozi wa upinzani wanadai sasa serikali ya Rais William Ruto imeanza kuelekeza taifa katika nyakati za udikteta. Muungano huo ukiongozwa na kinara wao Raila Odinga walimkashifu Rais William Ruto kutokana na vitisho vyake katika idara ya mahakama kwa kudai inahujumu utendakazi wa serikali yake. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Akiwahutubia waombolezaji katika kaunti ya Migori, kiongozi wa ODM Raila Odinga ameonyesha ukakamavu wake wa kuitetea idara ya mahakama ambayo siku chache zilizopita imekuwa ikishambuliwa na kiongozi wa taifa Rais William Ruto. Odinga amedai mashambulizi ya Rais William Ruto kwa idara ya mahakama ni njama ya kuifanya idara hiyo kuwa dhaifu na hivyo serikali kupata njia ya kuendesha udhalimu kwa wananchi.
Everybody must be subject to the courts. And you can see the orchestrated campaign to intimidate and blackmail the courts. You want to tell the judges and the magistrates not to be cowed. Tell them that we, together with the millions and millions of Kenyans, are behind you and will defend you.
Kiongozi huyo wa upinzani amesema ni kinaya kwa Rais William Ruto kuishambulia idara ya mahakama ikizingatiwa mahakama ndiyo ilihalalisha ushindi wake kama kiongozi wa taifa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
We are dealing with a regime that has gone rogue. It took us a long time to come up with this constitution. The struggle to get a new constitution was not an easy one.
Baadhi ya wabunge na magavana walioandamana na Raila katika kaunti ya Migori walidai serikali ya Kenya Kwanza imeanza kurudisha taifa hili katika nyakati za udikteta.
The Ruto we see today is the real Ruto. The Ruto we have been seeing from 2022 September was a fake Ruto. This one is the real Ruto. The dictatorship runs in his blood. This is the real one. Don't be surprised. This one attacking the judiciary is the real Ruto.
Kwingineko, viongozi hao wa upinzani pia wameitaka idara ya usalama nchini kumfungulia mashtaka mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro kwa madai ya kuzua fujo katika mkutano wa gavana Simba Arati wakati akipeana basari kwenye kaunti ya Kisii ambapo watu wanne walipata majeruhi kutokana na risasi.
Lazima magavana pia waheshimiwe, na Osoro hawezi kuingia kwa mkutano ya Simba ambayo ilikuwa mkutano ya amani na kuleta vurugu.
And we have said if anything happens to Simba Arati, the people responsible, we will name them. Number one, Honorable Osoro, the Member of Parliament for South Mugirango. We will hold you personally liable for anything happening to our vice chairperson.
We won't allow it. I want to see from here the IG of police summoning Osoro to go and record a statement for the atrocities he's accused of committing in Kisii against our own governor.
Odinga ameapa kutoa mwelekeo kwa wafuasi wake wiki lijalo kuhusu mikakati ameweka ya kukabiliana na uongozi wa Rais William Ruto kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha nchini. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.